Nichukue fursa hii kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, alkadhalika sala na salamu zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tulikuwa tukimwangazia Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu katika maeneo kadhaa. Moja katika yale ambayo tuliyoyapitia ni kutazama ni nani anatokana na nani, lakini pia tukatazama ubora aliokuwa nao. Tukaona ubora umegawanya wanawazuoni katika maeneo matatu. Eneo la kwanza ni ubora ambao unaomhusu yeye kama yeye. Ubora wa pili ni ule ambao unawahusu yeye pamoja na familia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ubora wa tatu unaomhusu yeye pamoja na masahaba wenzake. Kwa hiyo haya ni katika yale tuliyoyaona. Lakini katika ile ubora unaowahusu yeye pamoja na mafamilia ya Mtume ni pale ambapo Mtume alipokuwa anarudi katika ibada ya haji na alipofika eneo la Ghadir Khummi akawahutubia Waislamu. Katika ile nasaha aliyotoa ilikuwa amewahusia washikamane na kitabu cha nani? Cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia akawahimiza nukta ya pili, chonde chonde familia yangu, familia yangu. Haya ndiyo maneno aliyoyatamka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pakaibuka kila ifikapo tarehe 18 ndani ya Dhulhajji, hawa wanayejiita leo na kudai watetezi wa familia hiyo ya Mtume wanafurahikia, wanasherehekea siku ambayo aliyotoa Mtume usia kwamba kiongozi atakayekuja baada yake yeye atakuwa Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu. Wakati ni kinyume chake, nasaha ile aliwasihi Waislamu wote pamoja na familia ya nani? Ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini wao wakapokea fahamu nyingine, na ndivyo ilivyo mwanadamu. Kuna wakati mtu anaweza akafahamu vibaya, kuna mtu anafahamu nini vibaya, ule ufahamu ukipitiliza nayo ni shida. Mtazame Abil Aswad ad-Duali rahimahullah. Abil Aswad ad-Duali alimwambia mwanawe, huyu kaka yako anataka kuoa, na kama anataka kuoa anataka akutume wewe sasa ili jambo la khitba ulisimamie wewe. Jambo la nini? Khitba. Alitumia neno hilo. Kijana akaona baba ameniheshimisha, amenipa hadhi na thamani. Ndipo pale baada ya siku tatu anamuuliza, umefikia wapi? Anaambia nimefikia vizuri. Hebu niambie. Akaanza kusema innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah hayya 'ala salah hayya 'ala. Abil Aswad akamwambia la tuqimi sala wa nahnu ala ghairi wudu, sije ukakimu sala hapa sisi hatuna udhu. Kwa nini? Yule Abil Aswad amemwambia mtoto ajiandae na khitba. Mtoto akafahamu khitba kwa maana ajiandae na nini? Khutba. Kwa hiyo akajiandaa na mukaddima mzito, kumbe sicho alichokusudia. Sasa hawa na wao walielewa katika ufahamu huo kwamba eti ile nasaha aliyotoa Mtume katika Ghadir Khummi ni usia maalum aliutoa kwamba mtawala atakayekuja baada ya Mtume ni nani? Ali ibn Abi Talib. Kwa hiyo haya nitaka niyatolee angalizo hilo. Huyo ndio nani? Ali ibn Abi Talib, ambapo Mtume alimuita mwingine jina lake lingine Abu Turab, Abu Turab. Na ameitwa kwa nini? Kutokana siku moja aliudhiana na mke wake. Ndio maisha yalivyo. Kugombana, Waswahili wanasemaga hata vikombe kugongana. Kwa hiyo ilikuwa ruzana kidogo. Ali akatoka akaenda msikitini huko akajilaza, ametapakaa michanga. Anaenda kwa Fatima anamtazama, vipi? Amenivuruga hapa, wala sijitambui. Mtume akasema sema Allah Allah Allahu Rabbi wala ushriku bihi shay'a. Akamfunza mama Fatima radhiyallahu ta'ala maneno haya. Alafu akaenda kwa mke wake akamkuta amelala kule, akaanza kumpangusa, kum ya Aba Turab, kum ya Aba Turab. Kwa hiyo kuanzia pale akawa na jina hili lingine anaitwa ni nani?
Aba Turab. Tayib, leo tunatazama bai'a. Tunatazama nini? Bai'a. Tunamsimika Ali kuwa ndiyo mtawala baada ya nani? Uthman ibn Affan. Ametangulia Abu Bakar, akaja Umar, aliyofuatia ni nani? Uthman, na baada ya Uthman anayofuata Rabi' al-Khulafa ar-Rashidin ambaye ni Ali ibn Abi Talib. Tukiwa nalo hili Muhammad ibn al-Hanafiya wa huwa Muhammad ibn Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhuma. Qala ata Ali dara Uthman. Ali ibn Abi Talib alienda katika nyumba ya Uthmani, wakad kutila, tayari Uthman amefanyaje? Ameuawa. Fadakhala ila darihi, akaingia nyumbani mwake, wa aghlaqa babahu alayhi, akaufunga mlango. Faatahu nnas, watu wakamjia. Fadharabu alayhi albab, wakagonga mlango. Faqalu inna hadha ar-rajula qad qutila, huyu bwana mkubwa tayari ameshauawa, ambaye ni nani? Uthman ibn Affan radiyallahu ta'ala. Wala budda linnasi min khalifa, na kama kiongozi tuliokuwa naye hatuko naye tena duniani, ni wajibu wetu tupate kiongozi atakayesimamia majukumu yetu. Wala na'lamu ahadan ahaqqu biha minka, na wala hatutambui ni nani mwenye haki zaidi kuliko wewe nani? Ali ibn Abi Talib. Wakati huo Ali yumo ndani, yumo wapi? Yumo ndani. Hawa watu wanayazungumza haya wapo nje, yeye amefunga mlango. Faqala lahum Ali, Ali akawaambia, la turiduni fa inni lakum wazirun khairun lakum minni amirun, nyinyi hamnitaki, bali mimi ninachoona bora kwangu kuwa waziri, kuwa ni msaidizi wa kiongozi, na wala nisiwe mimi ndiyo kiongozi wa juu. Ndio Uislamu, la tasali al-imara, siende ukaomba madaraka. Ukiwa na pupa ya madaraka ndiyo tatizo na ndiyo migogoro inayoibuka ndani ya jamii yetu leo. Ndipo pale anashushwa mmoja, yule hana elimu yoyote, yule kasoma wapi, yule hivi. Wewe mwenzetu umesoma wapi? Umesoma kwa Mtume? Mpaka unamwambia yule hana elimu, wewe ndio una elimu. Wewe umesomea wapi? Kumbe ashamuona yule bwana yupo katika hadhi fulani, anataka amshushe pale awe pale. Na hili ndilo lilomsibu Abdullah ibn Ubay bin Salul. Chuki yake ya kwamba aliaidiwa ya kuwa ndiyo mtawala wa Madina. Alipoona ujio wa Mtume aliona istalabahul mulk, tayari ameshaporwa madaraka na ufalme ambao aliokuwa anatumaini nao. Hivyo haikuwa rafiki kwake kumpenda Mtume. Badala yake kila hatua na mwanya aliyokuwa akiuona anaweza kumdhuru Mtume aliweza kumtumia. Ndio maana mnaona wengi katika Mayahudi waliweza kumuudhi Mtume, bali tusimsahau yule mama aliyothubutu kumtilia sumu Mtume. Mtume anamuuliza, mbona umeweka sumu katika nyama? Aambia, nilitaka kujua wewe ni mtume wa kweli au mwongo. Unanijaribia katika maisha. Yaani huo jaribu utume wangu kupitia maisha yangu, kwamba unijaribu kisu kama kitaingia au akiingii. Kitapoingia basi wewe sio mtume. Kama si akikiingia wewe nani? Sio mtume. Endapo ambapo sijadhurika basi ni mtume. Sasa huoni kwamba huo ni moyo wa kikatili? Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo walivyokuwa. Kwa hiyo tusiuombe madaraka hata siku moja. Siku moja Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu alipoambiwa mtu kukaa akaweza kuwa kadhi baina ya watu wawili ni bora kuliko ibada atakayofanya miaka 100. Hapo ndo anasema Abdullah ibn Mas'ud, nikatamani nami niwe nani? Niwe kadhi. Lakini kabla ya ilikuwa la tasali imara. Kwa hiyo Uislamu hauruhusu kufanyaje? Kuwa na pupa katika nini? Kutaka madaraka. Huyu ndio Ali ibn Abi Talib anasema hapana, mimi niwe waziri Kwangu ni bora niwe namsaidia kazi kiongozi wangu, lakini eti mimi niwe kiongozi wa juu? Hapana. Lakini leo dunia imebadilika, kila mmoja anataka awe nani? Awe juu. Wanasemaga msafara wa watu maalum wale, kila mtu amiri. Kuna amiri wa mapishi, amiri wa matangazo, amiri wa nini, msafara wa maamiri watupu. Sasa hatuendi hivyo, haiwezekani sote tukawa ni nani? Maamiri. Hapana, yule amiri wa matangazo, amiri wa mapishi, amiri wa nani, hatufiki hivyo. Amiri awe ni mmoja. Hataki tufike kwa hao waliofika hapo. Sasa akasema la, hawa mabwana akasema hapana, la na'lamu ahadan ahaqqu biha minka fa in abaitum alayya, kama mtakataa hili nililowaambia kwamba mimi niwe waziri na apatikane kiongozi atakayetuongoza, fa inna bai'ati la takunu sirran, kunisimika kuwa kiongozi lisiwe ni jopo la baadhi ya watu watatu mmekuja kwa siri alafu mnanifanya mimi nikiwe kiongozi, bali jambo hili liwe hadharani, watakaoridhia kuwa kiongozi wao, na endapo atapogoma kuwa huyu hatotufikisha katika malengo, itakuwa kheri. Kwa hiyo jambo hili la kusimikwa kwangu likafanyike wapi? Hadharani. Walakin akhruju ila almasjidi, mimi natoka naelekea msikitini. Faman shaa an yubayi'ani bayani, yule atakayetaka kunisapoti atakuja atanisapoti kuwa wewe ndiye kiongozi. Fakharaja ila almasjidi fabayahu nas, akaenda msikitini na watu wote walienda na kuridhia kuwa Ali awe nani? Kiongozi. Unaona eh? Kwa hiyo hakuwa na pupa ya madaraka, lakini kwa hali ya fitna iliyopo hakutaka jambo hili likae na likaliwe na watu wachache, khaufan min alfitna, wanaita saddu dharai, kuziba ile mianya isije ikatokea. Ndio maana hata utawala wake, ndio maana alitaka kuiziba hii mianya. Kwa hiyo alienda hadharani, watu wakamwafiki kuwa kiongozi. Utaona tumesema Abu Bakar aliteuliwa na jopo la Waislamu, bai'atu amat lilmuslimin. Umar aliteuliwa kupitia uteuzi wa nani? Abu Bakar. Uthman anasimikwa kuwa mtawala, ilikuwa Umar ameteua watu sita ndio washauriane wapate kiongozi kati ya wao. Ali ibn Abi Talib amerudi kule ambapo ilivyokuwa kwa nani? Abu Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Kwa swala la kumpata kiongozi halina eti lazima tuwe na kanuni hii. Ile kanuni itaonekana ni aslaha kwa wakati huo ndio itakayofanyaje, itakayotumika. Tusije tukasema mboni Uthmani aliteuliwa hivi, mboni fulani ilikuwa hivi. Hizi ni namna ya kuweza kumfikia kiongozi, kile namna bora ambayo twaweza tukafika kumpata kiongozi wetu sahihi. Uislamu hautuzuii kufanya hatua hizo. Ndio maana leo baadhi ya taasisi wanafanya chaguzi, wanasema huo ni uhizbi, ni vitu ambavyo havina mashiko, havina nini. Haya, kullu hizbin bima ladayhi farihun. Wabay'ahu almuhajirun wal ansar, muhajirin ambao ni wakazi watokao Makka, wal ansar ambao ni wakazi wa Madina. Hawa wote walimwafiki kuwa Ali ibn Abi Talib awe mtawala baada ya nani? Uthman. Alladhina kanu fil Madina, hawa ni wale walioko Madina. Ikumbukwe ya kwamba tukio la Uthmani kuuawa, wapo wengineo walikuwa haji, wapo wengineo wapo katika miji mingine, wapo ambao walikuwa katika ufunguzi wa miji. Kwa hiyo ni jambo ambalo Sio wote masahaba waliopo pale walikuwemo ndani ya kikao hichi, bali jullu min as-sahaba, wengi katika masahaba walipatikana na kumpitisha nani? Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala. Waqila innahu takhallafa an bai'atihi ba'd min as-sahaba. Waqila sighatu at-tamrid, ni neno ambalo halina afya. Nimesikia hii habari akampata haipo. Kwa hiyo panasemekana eti baadhi ya masahaba walikosekana katika hichi kikao cha kumpitisha nani? Ali, kama vile nani? Sa'd ibn Abi Waqqas wa Abdullah ibn Umar wa Muhammad ibn Maslama wa ghairihim. Waqila innahu buyi'a min al-jami'i wa hadha huwa al-mashhur. Na pakasema wote waliafiki, na hichi ndicho kilichokuwa kimefahamika na ndicho kilichokuwa mashuhuri mbele ya watu. Wa innama takhallafa Sa'd wa ibn Umar 'an al-qitali ma'ahu, alikosekana katika mapambano. Amma al-bai'a faqad bay'uhu, ama upande wa kumpitisha na wao walikuwemo katika kumpitisha Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala. Hii ni sura ya namna gani tunampata Ali kuwa ndiyo nani? Amiri wa Waislamu baada ya nani? Uthman ibn Affan. Auf bin Abi Jamila, Auf bin Abi Jamila, ya majina sisi Jamila huko anaitwa mwanamke, kama vile Kulthum anaitwa nani? Lakini yupo Mtume alipotoka Makka kuelekea Madina, alipofika Kuba alipokelewa na sahaba mtukufu anaitwa Kulthum. Kwa hiyo ni washauri Waislamu wanasemi na wenzangu, si vibaya tukawaenzi hao masahaba kati yetu tukateua jina hili kwamba mimi nitaitwa Kulthum na muenzi nani? Sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa Auf bin Abi Jamila anasema kuntu inda al-Hasan al-Basri, nilikuwa kwa al-Hasan al-Basri rahimahullah, wa kana fi al-Madina. Hasan al-Basri az-Zahidi, inshallah alikuwa ni mchapa ibada vizuri. Wa kana fi al-Madina, alikuwa wapi? Mji wa Madina, inda maktali Uthman, kipindi ambacho anauawa nani? Uthman ibn Affan. Fadhakaru ashab an-nabii, wakataja hawa masahaba wa Mtume. Waqala Ibn Jushin al-Ghatfani, ya Aba Sa'id, ewe Aba Sa'id, innama zurriya bi Abi Musa ittiba'ahu Ali, eti imezuliwa kwa Abi Musa ya kwamba amemfata Ali. Imezuliwa kwa Abi Musa ya kwamba amemfata nani? Ali, eti ameungana na Ali. Faghadiba al-Hasan al-Basri akakasirika, hatta tabayyana dhalika fi wajhihi, mpaka ilibainika ile hasira yake ndani ya uso wake, ikawa inaonekana ya kwamba amekasirika. Akasema, faman yuttaba, ni nani atakayefuatwa? Kutila amirul mu'minin madhluman, ameuawa amiri mu'minin ambaye Uthman ameuawa kwa dhulma. Fa'amada an-nasu ila khairihim, watu wakaelekea wakamkusudia yule aliyo bora wao ambaye ni nani? Ali ibn Abi Talib. Fabayauhu, wakamfuata. Faman yuttaba, nani tena atakayefuatwa baada ya Ali? Wewe unasema eti amezuliwa Abi Musa, eti amemfuata nani? Ali. Ulimtaka amfuate nani baada ya huyu? Fabi ayi hadithin ba'da Allahi wa ayatihi. Kwa hiyo aliyo bora baada ya Uthmani hakuna zaidi ya huyu. Wenyewe walipoenda masahaba walisema la na'lam ahadan, tutambue yoyote ahaqu biha minka, ambaye mwenye haki zaidi jambo hili kuliko wewe.
Leo huyu amemfuata, wamlaumu eti amemfuata Ali bin Abi Talib radhiallahu ta'ala. Anafanana na yule tuliona tukio la Uthmani, yule fidhuli aliyotoka Basra Kufa, anamuuliza anaofika pale Madina, hebu niambieni katika hapa wazee wa Kikuraishi nani mzee wenu? Naambiwa hapa mzee ni Abdullah ibn Umar. Wanaenda pale, ehe, wewe ndio Abdullah ibn Umar? Ndio. Nataka kujua hivi Uthmani si ndio yule aliyokimbia vita vya Uhud? Ndio. Uthmani si ndio yule hakuenda vita vya Badri? Ndio. Uthmani si ndio yule ambaye hakuwemo sulhul Hudaybiyah, bai'atu Ridwan? Ndio. Nilijua huyu anaondoka. Ambia wewe njoo hapa. Baada ya kusema hayo nakusudia nini? Haya yametokea, lakini yote yana ufafanuzi wake A to Z. Akamfafanulia moja baada ya nyingine. Moja katika hili ni hii bai'atu Ridwani, ya kwamba Mtume amemtuma Umar aende Makka akatoe taarifa ya kwamba yeye anaenda kutekeleza ibada ya Umra. Umar akasema, mimi bwana Mtume ananijua, nikienda huko mimi sitaweza kuzungumza na watu, nitawatia makofi bure. Bora mtume huyo Uthmani kidogo mashaallah anaweza akaelewana nao, lakini mimi siwezi. Kwa hiyo akateuliwa Uthmani aende badala ya nani? Ya Umar. Anafika kule, taarifa inavuma, Uthmani ameuawa. Watu wanashauriana namna gani wanalipiza kisasi cha kuuawa nani? Uthmani. Huyu mjinga wa maarifa anataka marehemu naye awe ndani ya kikao. Inawezekana kweli? Yaani kikao tumekaa tunajadili namna gani nalipiza kisasi kwa yule aliyeuawa, huyu marehemu mwenyewe kumbe anatakiwa awepo ndani ya kikao naye anajadili. Sasa kitu ambacho hakipo hai na wala hakina afya katika maisha yetu. Wa ahli sunna mujmi'una, wanasunna wote wanaafikiana ala anna afdala as-sahabati ba'da Uthman ibn Affan huwa Ali ibn Abi Talib, kwamba mtu bora baada ya Uthmani anayefuatia ni nani? Ali ibn Abi Talib. Qala Ibn Taymiyyah rahimahullah, mzee huyu anatuambia al-mansusu an Ahmad ibn Hanbali, kilichonukuliwa kutoka kwa nani? Ahmad ibn Hanbali, tabdi'i man tawaqqafa fi khilafati Ali, ni kumuhesabu ni mubtadi, ni mwanabid'a. Kwa nini? Kwa kuwa amesimama amegomea utawala wa nani? Wa Ali ibn Abi Talib. Waqala huwa adallu min himari ahlihi, ni nani huyo? Amepotea zaidi kuliko punda huyo wa kufugwa. Wa amara bihujranihi, bali paliamuriwa ya kwamba huyo anatakiwa ahame. Fa in ta'ifatani iktatalu fa aslihu bainahum. Qala wa lam yataraddad Ahmad wala ahad min a'immati ahli sunna fi alqawli annahu laysa ghayru Ali awla bil haqq. Imam Ahmadi na wala hakuna katika wanawazuoni wote unaowafahamu wa kisunna waliokuwa wakisita kusema eti kiongozi anayestahiki kuwa baada ya Uthmani kuwa Ali. Hakuna mtu aliyekuwa anasita kusema kauli hiyo. Kila mmoja anayakini mtawala aliyekuwa na haki baada ya Uthmani hakuna zaidi ya nani? Ya Ali ibn Abi Talib. Wala shakku fi dhalik, na wala hawakutilia shaka eti Ali ibn Abi Talib kuwa nani? Kuwa mtawala. Idhan fa ahlu sunna mujmi'una ala anna afdal as-sahabati ba'da rasulillah, wanawazuoni wa kisunna wanaafikiana sahaba bora baada ya mtume ni nani? Abu Bakar, thumma Umar, thumma ikhtalafu kama dhakarna fi Uthman wa Ali, kisha wakatofautiana Baina ya Uthmani na Ali ni nani? Lakini wal jumhur, kinachofahamika mbele ya jamahiri ulama, wanawazuoni wote kwa ujumla, ala anna Uthman afdal min Ali, kwamba Uthmani ndiyo bora kuliko nani? Kuliko Ali. Thumma ittafaqu ba'da dhalika ala anna Ali ibn Abi Talib rabi'il khulafa, kwamba wakaafikiana kwamba Ali kuwa ndiyo nani? Khalifa wanne katika wale makhalifa wa nani? Wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo hii ni tazkia inatoka ya ahlul ilmi kwamba utawala wa Ali haukuwa na wasiwasi, ni utawala ambao uliokuwa na vigezo. Hakuna aliyostahili kuwa mtawala baada ya Uthmani zaidi ya nani? Ya Ali ibn Abi Talib. Na imani hapa hatujatofautiana, si ndio? Tulipotofautiana hawa waliotangulia hawa ndio hawakuwa hawana sifa ya kuwa nani? Kuwa mtawala. Linalofuata, ndugu Waislamu na ndugu wanasemina, ni tukio ambalo maarakatul Jamali, ni tukio ambalo limeingizwa fitna, limeingizwa sumu na ikatokea taarifa ambayo haipo sawa katika muktadha wa ahli sunnati wal jamaa. Vita vya ngamia, vita vya ngamia. Kwa nini mmeitwa vita vya ngamia? Ni kutokamana ndani ya hivi vita ilitokea Mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha alikuwa amempanda ngamia wake na watu walimshambulia huyu nani? Huyu ngamia. Baada ya kushambuliwa huyu ngamia, ikanasibishwa vita hivi ni maarakatu aljamal. Sheikh anatuambia lamma buya Ali bin Abi Talib istadhana Talha wa Zubair Ali. Ali amekuwa mtawala. Talha na Zubair ibn Awam wanaenda kwa Ali wanamuomba ridhaa fi dhihabi ila Makka, kwamba awaruhusu waelekee wapi? Makka. Faadhina lahuma, akawaruhusu. Faltaqaya hunaka bi ummi almu'minina Aisha radhiyallahu ta'ala. Walipoenda Makka, Ali Talha na Zubair wakakutana nani? Na mama Aisha. Wa kana al-khabaru kad wasala ilaiha anna Uthman kad kutila. Tayari mama Aisha taarifa naye ameipokea ya kwamba Uthmani amefanyaje? Maana yake tukio la kuuawa Uthmani, yeye hakuwa Madina, alikuwa wapi? Alikuwa Maka. Na ikumbukwe ni msimu wa haji, ni msimu wa nini? Wa haji. Fajtamau hunaka fi Makka, wakakusanyika wapi? Makka. Waazamu ala al-akhdhi bi tha'ri Uthman, wakatoka na maazimio ya kulipiza kisasi cha nani? Cha Uthman. Fajaa Ya'la bin Maniya min al-Basra, akaja huyu Ya'la naye anatokea Basra. Na ikumbuke katika wale walioshiriki mauaji ya Uthmani 2000 wametoka Basra, 2000 wametoka Kufa, 2000 wametoka wapi? Misri. Huyu anatokea wapi? Basra. Wajaa Abdullah ibn Amiri min al-Kufa wajtama'u fi Makkah ala al-akhdh bi tha'ri Uthman radiyallahu ta'ala anhu. Wanaongezeka, kuna Talha, kuna Zubair, lakini kuna nani? Kuna Ya'la. Hapa anakuja mwingine ni nani? Abdullah ibn Amir. Wanaongezeka hivyo. Fakharaju min Makkah biman tabi'ahum fi al-Basra yuriduna qatlata Uthman. Wametoka Makka wanaelekea wapi? Basra. Na ikumbukwe baadhi ya walioshiriki mauaji wanatokea wapi? Basra. Sasa mama yetu mpendwa, Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha, Wanasema yeye hakutoka eti na yeye akiwa na nia hii aende akapambane. Haikuwa dhamira yake. Dhamira yake anatoka ili akapatanishe pande hizi mbili ambazo zimeingia ndani ya mzozo. Kwa hiyo ameambatana na hawa, hana lengo na dhamira ya kwamba anaenda kulipiza kisasi cha nani? Cha Uthman. Badala yake ametoka ili awe kama eneo la msuluhishi, mpatanishi. La khaira fi kathiri min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahi baina nas. Hili ndilo lilomtoa nyumbani kwake, limemtoa Makka, manake hata nyumbani kwake hajarudi. Amekuja ibada ya haji na tayari taarifa imefika, watu wametoka Makka hapa, genge la baadhi ya watu wanaelekea Basra, wanaenda kuwafata wale waliomuua nani? Uthman. Aliona aslaha na yeye ashiriki ili aweze kuzuia hili tatizo lisiweze kuendelea. Sasa anasema fakharaju min Makka biman taabahum fi Basra yuriduna qatlata Uthman wadhalika, na haya yote annahum yarawna annahum qassaru fi ad-difa'i an Uthman, wanachoona ya kwamba hawa waliokuwa Madina walizembea katika kumlinda nani? Uthman. Katika sheria wataalamu wa fiqh, walimu wetu wanaotufundisha, kuna makosa yanayotambulika masuliyatu taksiria, ni makosa yatokanayo na uzembe na kutokujali. Yaani leo mtu amenunua sumu ya panya anaiweka ndani ovyo ovyo, anakuja mtoto mdogo anakula, tunamwambia, tukimwona analia sisi tunamtafutia makofi, tunamuongezea kwamba wewe ulichofanya, hii uliyoiweka ndani ni kitu hatari, ulitakiwa ukitunze kwa usalama zaidi. Leo unapochimba shimo la choo alafu unaona hapa ndipo mabarabara ya watu inapita, katokea mtu kadumbukia, wewe unahesabika ni kosa ulilofanya litokanalo na uzembe na kutojali. Kwa hiyo wanaita katika wataalamu wa fiqh wanaita masuhulia tu taksiria. Kama ilivyo sheria, unajua imeweka vipengele, kama ilivyo tusikia nadharia tu taasufi. Yaani unawezekana una haki lakini ile haki yako usije ukamvunjia heshima mwenzako. Yaani haki yako itunze hadhi na heshima ya mwenzio. Ndio maana leo wanapojenga watu gorofa, basi jirani yako mtazame choo chake kikoje. Usije ukajenga gorofa wewe upo juu kule, alafu na mtu anaenda kufanya habari mubtada, wewe ukataka kutia irabu pale, utakuwa unakosea. Kwa hiyo inatakiwa huyu umpe nini haki yake. Lakini labda leo una mkeo, unatoka hapa mpaka mjini, unafika mjini pale unaanza kumchumu mke wako na kumshika sehemu mbalimbali. Kweli ni mkeo, lakini umemvunjia heshima yake. Hii katika fiqh wanaita nadharia tu taasuf. Kwa hiyo hivi ni baadhi ya vipengele ambavyo katika sheria wametuwekea. Hili ni moja wa kipengele kwamba masuhulia taksir. Kwa hiyo hawa waliwaona kwamba waliokuwa Madina wamefanya masuhulia tu at-taksiria, wamefanya makosa yatokanayo na uzembe, kutomlinda nani? Uthman. Ikumbukwe masahaba wengi wameondoka, ikumbukwe ya kwamba watu walikuwa tayari kumuhami Uthman, lakini Uthman aliwazuia masahaba wa Mtume kwamba aheri nife mimi, lakini watu wengine wawe salama. Kwa hiyo huwezi ukasema uzembe wa nani? Wa watu wa Madina. Badala yake Uthmani alichunga haki ya Waislamu kwanza. Hapana, wasije wakadhurika raia wangu, bora nidhurike mimi. Ndivyo inavyokuwa. Kuna wakati unaweza ukafanya maslaha kwa niaba ya umma zaidi. Kuna mtu mmoja Hisham bin Abdul Malik, huyu bwana alikuwa ni mtawala. Sasa ukapita miaka mitatu ina njaa hiyo, ile saba bakarati siman, alafu ikaja saba bakarati ni saba ujafu ikafuata kweli.
Watu wamehangaika, wewe wamekaza na nini? Bwana, hapa hapana. Twende kwa huyo mfalme asitusumbue sisi. Sisi tukafa njaa, wakati tunaye kiongozi. Wakaenda. Alipoenda mtoto mdogo tu akasema, mimi nina maneno tayyib wa nashri, na maneno ambayo yamejikunja na amefunguka, lakini ili uyaweze kuyaona lazima ni yakunjue haya yaliyofunikwa, ni yafunue ili uweze kuwafanyaje. Akasema imepita miaka mitatu, ngozi zimekonda, mifupa imekauka kabisa, imepita hali mpaka mafuta mwilini mwetu hakuna. Sasa nakwambia mali mlizonazo hizi kama ni mali za Allah, wawazi'u ala ibadihi, hizi mali mlizonazo kama ni mali za Allah, basi wagawieni waja wake. Cha kwanza akamwambia, kama mali hizi ni za Waislamu, basi wapatie mali zao, na kama hizi mali hizi ni za kwenu, basi fatasaddaqu ala almuslimin fa inna Allaha yujzi 'anil muhsinin. Kama ni mali zenu, basi toeni sadaka kwa Waislamu. Mwenyezi Mungu anawapenda sana watu wema wanaosaidia watu. Hisham bin Abdul Malik akasema, la a'tadhiru fi dhalik, sina udhu wowote katika hayo. Alichukua dinari 100 akazigawa kwa Waislamu. Hali ya ukame hiyo, kuna wakati watu wanakimbilia kwa nani? Kwa viongozi. Kwa hiyo hakujali huyu Hisham ya kwamba mali yangu, aliona kwa wakati huu ni nusuru nini? Ni nusuru umma kwanza. Umar ibn Abdul Aziz alikuwa anavaa nguo ya dirham 800. Aliposimikwa kuwa mtawala akawa anavaa nguo ya dirham 8. Kutoka dirham 800 mpaka dirham 8. Akamfuata mke wake Fatima binti Abdul Malik, akamwambia, unanipenda unipende? Nakupenda mume wangu. Ewawa, hizi mali nilizogaiwa hizi, kuna mali ambazo si za kwetu, naomba zote zirudi kwa watu. Chagua, kama umetaka kubakia na mali, achana na mimi. Kama unaona mimi ni bora kuliko hizo mali, toa mali tuwarudishie watu. Mwanamke akachagua chombo, akaona hapana, siwezi nikamwacha mume wangu kwa ajili ya mali. Jiulize wewe, mke wako na mali yako, atachagua nini? Atakuchagua wewe, atakuchagua mali? Tayib. Wakana Ali radhiyallahu ta'ala anhu fi al-Madina, Ali alikuwa Madina. Wakana Uthman bin Hanifi radhiyallahu ta'ala anhu waliyan ala al-Basra, yeye ndiyo mkuu wa mkoa wa Basra. Min kibali Ali, anaitika utawala wa nani? Wa Ali. Falamma wasalu ila al-Basra, hawa watu waliotoka Maka walioelekea wapi? Basra, kwa lengo la kulipiza kisasi, wakati huo mama Aisha akiwa ni sehemu ya nani? Ya mpatanishi. Arsala ilayhim Uthman ibn Hanif, Uthman akatuma ujumbe, madha turiduna, nataka nini? Qalu nuridu qatalata Uthman, tunawataka waliomuua nani? Uthman. Faqala lahu, kiongozi wa pale anawaambia, hatta yati Ali, mpaka aje nani? Maanake Ali ndiyo mtawala mkuu wa nani? Wa nchi. Nyinyi maelekezo ya kuwafata hawa mmeyatolea wapi? Uislamu inatufundisha nidhamu ya taa. Nidhamu ya nini? Ya taa. Wa in ta'ammara alaykum 'abdun habashi, hata kama atakayekuja kutuongoza ni mtumwa tena mweusi, jukumu letu as-sam'u taa. Bali Uislamu ulienda mbali, ikiwa hata kiongozi anakupigeni, asema geuza na upande mwingine, mwambie ongeza na huku, tuendelee na maisha. Lakini Uislamu hauturuhusu khuruju ani ulati, kwamba kutoka dhidi ya viongozi itakuwaje, itakuwaje, tukaanza kuingia maandamano. Uislamu hakuna kitu kinachofahamu maandamano. Utakuwa wewe ni khawariji Na atakaye kukuta umeyataka mwenyewe, na sisi tutakupongeza kwa gharka hiyo itakayekukuta, tutajua na wewe na Mola wako. Kwa hiyo aliwazuia mpaka Ali afike ili atoe mwongozo, umewaruhusu haya wayafanye. Wamana'ahum min ad-dukhul. Thumma kharaja ilayhim Jabala wa huwa ahadu alladhina sharaku fi qatl Uthman faqatalahum fi 700 rajulin fantasaru alayhi wa qatalu kathira min kana ma'a. Katokea fitna sasa. Fitna inafanyaje? Inaanza hiyo. Katika wale walioshiriki kumuua Uthmani anaitwa mmoja wapo Jabal. Akadhihiri kiongozi amewazuia wasiingie mpaka wamsubirie nani? Ali ibn Abi Talib. Pakaibuka huyu Jabala pamoja na baadhi ya watu wakapambana, fantasaru alayhi wakatalu kathiran mimman kana ma'a, wakauawa walio wengi katika wale waliokuwa nao. Wandhamma kathiru min ahli al-Basra ila jaishi Talha wa Zubairi wa Aisha radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Ndipo pakaibuka kuna baadhi ya watu waliungana na hawa waliotoka Maka, sasa wanaungana kutaka kulipiza kisasi cha nani? Cha Uthman ibn Affan. Tayari kiongozi alishafanya hikma yake kuwazuia, pakatokea fitna iliyotokea, hao wakaona labda imetokea kule kule kwa huyu kiongozi ametugeuka. Kwa hiyo kumbe ni kinyume chake, hali ambayo ikawa haiko vizuri katika muktadha huu. Inda dhalika, sasa wakati huo, kharaja Ali min al-Madina ila al-Kufa, na yeye Ali anatoka Maka, anatoka Madina anaelekea wapi? Kufa. Wadhalika, na utokaji wake huo, lamma samia annahu waqa'a hunaka qitalun baina Uthman ibn Hanif, baada ya kusikia kwamba pametokea mapambano baina ya watu pamoja na kiongozi wake ambaye ndiyo mkuu wa mkoa wake. Mkoa gani? Kufa, ay Basra. Wa Talha wa Zubairi wa man ma'ahu, fakharaja Ali, Ali akatoka, wajahaza jaishan liqiwamuhu 10,000, jeshi ambalo lilikuwa ni kubwa, limefikia ujazo wa watu wangapi? 10,000, 10,000, limuqatalati Talhata wa Zubairi. Wa huna yadhharu lana jaliyan, hapa inatudhihirikia sasa anna Ali ibn Abi Talib huwa alladhi kharaja ilayhi, Ali ndiyo aliyotoka kuwafuata nani? Talha na nani? Wa Zubair, pamoja na nani? Mama Aisha radhiyallahu ta'ala. Kwa nini? Walam yakhruju alayhi, na wala hawa hawajatoka ndani ya taa ya nani? Ya Ali. Walam yaksidu qitalahu, badala yake mama Aisha, hata tukijalia ya kwamba mama Aisha naye ameshiriki ndani ya vita, lakini hawakusudii eti kwenda kumpiga nani? Ali ibn Abi Talib, kama yad'i al-mubtadi'a, kama hawa wazushi waliozua maneno, wa baadhi man taathara bihim, na baadhi ya watu wanasema ya kwamba Aisha amepotoka, amekiuka utawala, ameenda kupambana na nani? Na Ali ambaye ndiyo mtawala. Badala yake Ali alikuwa Madina na hawa wameelekea wapi? Basra. Ni njia mbili tofauti. Na kama wangelenga kumlenga kiongozi, maana yake huyu Ali nani, Talha na Zubairi walikuwa Madina hawa, si ndivyo? Wangeanzia pale pale hiyo vurugu, lakini walitoka walienda wapi? Walienda Maka. Na kutoka Maka walielekea wapi? Basra. Mama Aisha kama ingekuwa ndivyo, maana yake baada ya pale Maka angerudi Madina. Madina ni karibu kuliko kuelekea wapi? Kuelekea Basra. Kwa hiyo hawakuwa na dhamira kutoka dhidi ya nani? Ya kiongozi wao mpendwa ambaye ni Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala. Wa arsala Ali al-Miqdad bin al-Aswad wal-Qa'qa' bin Amr Ali akamtuma Mikdadi na Ka'ka bin Amr. Ka'ka bin Amr bwana mkubwa huyo. Watu waliomba jeshi, jeshi hilo akatumwa, aliomba msaada mtu jeshi, hatimaye anampelekea mtu mmoja. Watu wanamuuliza, hivi kuna umekuja wenzako na peke yangu? Watu wanashangaa, yani sisi tumeomba jeshi tuongezewe, unatuletea mtu mmoja. Lakini mtawala akasema huyu aliyokuja ni zaidi ya watu 1000. Hao ndio minal mu'minina rijalu. Sio leo mtu anauma kidonda tu basi swala na swali amekaa kitabu. Kidonda tu hicho. Kati kulikuwa na vidume wao nani? Mtu amepata mtihani mdogo tu basi maisha mimi hapa nisharogwa nishafanyaje? Akuroge nani bwana wewe una maisha gani mpaka urogwe? Dhana yake imekuwa hivyo. Kwa hiyo Al-Qaqa bin Amr alikuwa ni shupavu. Kwa hiyo liyatakallama ma Talha wa Zubairi, hao wakatuma waende wakafanya mazungumzo ya awali. Wattafaqa al-Miqdad wal-Qaqa min jihati Talha wa Zubair min jihati ukhra. Wakaafikiana hawa wakaenda wakakutana Miqdadi na Qaqa min jihatin upande fulani, wa Talha wa Zubairi min jihatin ukhra. Talha na Zubairi ndio wakawa pamoja, na Miqdadi wa Qaqa ndio pande ambayo wametoka kutoka kwa nani? Kwa kiongozi. Ala adami alqitali, wazuie mapambano wasipigane watu. Wabayana kulla fariq wijhata nadharihi, na kila mmoja alichanganua kaona hapana, hatuna haja ya kupigana. Kwa hiyo lile waliloenda nalo tena likawa limefanyaje? Limeisha hapo. Fatalhatu wa Zubairi yarani annahu la yajuzu tarka qatlata Uthman. Talha na Zubairi mtazamo wao wanaona kuwaacha haifai, kuwaacha waliomuua nani? Uthmani, kutokana wanajulikana na mtu kama ameua sheria. Mauaji yapo aina ngapi? Eti maduati wenzangu, mauaji yapo aina ngapi? Aina 10. Naam, aina mbili. Aina tatu. Mashaallah, kuna Abu Hanifa, kuna Imam Shafi. Kuna mwingine? Naam Shafi. Mashaallah. Huyo anakuwa Imam Ahmad bin Hanbali, tumeongeza. Kwa hiyo tuna mauaji wamegawanya wanawazuoni katika aina tatu. Aina ya kwanza kuua kwa makusudi, aina ya pili kuua kwa kutokusudia, aina ya tatu kuua kimakosa. Kuua kwa kukusudia maana yake unachukua zana, na zana uliyoichukua ni halisi na ua, ukaenda ukamuua, maana yake umeua kwa kufanyaje? Kwa kusudi. Na kuua kinini? Shibuhu amdi, wanaita shibuhu amdi. Unachukua zana kikawaida haiui, lakini unakusudia nini? Kuua. Kachukua bakora kampiga mtu, kachukua mkono wako kampiga mtu ngumi. Ngumi kiasili haifanyaje? Haiui, lakini ukampiga akafa. Kwa hiyo tunakwambia umeua kunapofanana na kwa kusudi, kutokana ulikuwa na lengo la kuua, lakini zana uliyotumia si ya kuua. Na kuua kimakosa. Unawinda huko na gobole lako na mshale wako, hatimaye unajua huyu nguruwe ananifuata, huyu nimrushie, kumbe mwanadamu mwenzako anaenda kutoka kulima, umempiga mshale, maanake zana uliyotumia kiasili inafanyaje? Inaua. Lakini kweli ulikusudia kumuua? Hapana, maanake umeua kimakosa. Kila mmoja kati hawa wana hukumu yao, lakini moja mwa hukumu kama wataafikiana ni kwamba yule aliyeua makusudi au kwa kutokusudia au kimakosa, wanatakiwa Alipe ngamia 100 au alfa mithkali. Alfa mithkali wanasema kwenye 1000 kuna 20 ngapi? Ha? Kwenye 1000 kuna 25, 50, mashaallah. Kuna 20 50. Wanasema hii 20 ndio gramu 85. Ukisikia alfa 20 na mithkal ndio gramu 85 za dhahabu. Kwa hiyo kuna 85 ngapi hapa zinaingia ambazo zinanunulika hizo dhahabu? Wanapiga hesabu hapo mpaka milioni 600 na pointi. Kwa yule aliyoua anatakiwa atoe fidia kuwalipa ndugu wa marehemu milioni takriban 600 na pointi kwa kosa la kufanyaje? La kuua. Unaweza kukuta mkoa mwenye uwezo huo saa nyingine watu wawili au watatu, kuonesha kuua kitu ambacho ni kizito. Sasa hawa wanaona hawa tunawajua, kwa nini tuwanyamazie? Twatakiwa hawa tuwashambulie na wao wauawe, na hasa waliomuua ni mtu bora, kiongozi. Lakini huu ni mtazamo wa nani? Talha na Zubairi wanaona hapana, hatuna haja ya kunyamazia haya. Lakini mtazamo mwingineo unaonekana kwamba Ali annahu laysa almaslaha, kwamba si maslaha sasa tatabu katla cha Uthmani al'an, kuwafuatilia hawa waliomuua Uthmani kwa wakati huu si rafiki, bal hatta tastatibba al-amru, mpaka mambo yatengemae yakae vizuri, twaweza kuyafanya hayo. Hajakanusha, badala yake amelichelewesha. Na wataalamu wa fiqh wana kitu wanachokiita dir'ul mafasidi muqaddamun ala jalbi masalih, kulinda madhara yasitokee ni jambo ambalo lawaiwa mno, ni jambo ambalo lapewa kipaumbele mno kuliko kufanya jambo ambalo litaleta maslaha kwanza. Kwa hiyo hawa kuwaua wale wanaona ndiyo maslaha, lakini Ali anaona hapana, dir'ul mafasidi, kuzuia nini madhara yasitokee. Maafa yatakayotokea ni makubwa kuliko hayo maslahi tunayoyaendea. Damu nyingi zitafanyaje? Zitamwagika. Ni kweli tutawafikia wale tunaowaua, lakini madhara yatokanayo ni mangapi? Ndio maana Uislamu ukaweka dir'ul mafasidi muqaddamun ala jalbi almasalih. Hii ni kaida usulia. Utaona Uislamu mifano iliyo hai. Mtume anasema ile Al-Kaaba, kosa watu kuwa na ugeni na ule ugeni wao katika Uislamu, angeitoa ile Kaaba kuweka katika kawaidi Ibrahim, lakini anaona hapana, nikifanya hivi hapa watu watashangaa na watu watapotoka, akaliacha pale pale. Kwa hiyo dir'ul mafasidi muqaddamun ala jalbi almasalih. Leo ukiliona labda kabri la Mtume, watu wanaweza kulalamika, kwani tukilitoa tukalipeleka Bakii? Wanaona hapana, endapo pale tukalitoa tukalipeleka Bakii, madhara yatakuwa ni makubwa mno kuliko hicho ambacho ndio maslaha yenyewe. Kwa hiyo dir'ul mafasidi muqaddamun ala jalbi almasalih. Tazama pia Uislamu ulituzuia la tasubbu alladhina yad'una min duni llahi fayasubbu Allah. Imetuzuia tusifanyaje? Tusitukane miungu ya watu wengine, sio kwa maana ni hakuna maslahi kuwatukana, lakini tukifanya hivyo madhara yatakayokuja, tutakaribisha matusi mengi kutukana kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Uislamu ukatuzuia atabatuli, mtu kujiasi. Uthman ibn Madhun yeye aliyesema hii habari ya kina mama hii totos, mimi nataka kuacha nijikite katika ibada zaidi. Akamfuata Mtume, naomba niruhusu nifanyeje, nijiasi ili ni hizo habari mimi niziache. Mtume akamzuia kwamba hiyo faida anayotaka, maslaha atakayopata ni machache kuliko Madhara yatakayoirudi baada ya yeye kujiasi, tutapoteza kizazi kikubwa, umma wa Kiislamu utapotea. Ndio maana Uislamu uliwakemea vikali mno. Walikuwa 10 hao, walikuwa wangapi? 10, na kila mmoja alikuwa ameita kisu, niletee kisu, niletee kisu. Ameshashika habari yake hiyo, anataka kuelekea sijui kibla sijui wapi, akate, maisha mengine yaendelee. Lakini Qur'ani aya 82 ndani ya sura Al-Maida ikaja akamwambia, jamani, mnapokwenda sipo huko. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Jazakallah.